Tukiamua tusisajili, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao na kutetea kombe la shirikisho la CRDB msimu ujao.
Kweli semaji?
Kwa hiyo hata sijashuka na dirisha la usajili.
Ila watu wanasajili.
Waache wasajili. Sisi tumekamilika. Kocha tunaye, kocha mkuu ana wasaidizi wake wote wamekamilika, hakuna hata mmoja ambaye anaondoka kwenye timu yetu. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi kwenye eneo hilo. Kuja kwenye timu yetu tuliyokuwa nayo, tukisema tusiondoe hata mchezaji mmoja na tusisajili hata mchezaji mmoja, tunao uhakika wa kuingia katika ligi na kufanya vizuri. Ndio maana mimi hata sijui kama dirisha la usajili limefunguliwa, kwa sababu aina ya timu tuliyokuwa nayo hainifanyi niwaze transfer window. Mimi inanifanya kuwaza tu ligi inarejea lini, tuje tukatembeze ubaya ubwela part 3.
Watu washaanza mpaka
Lakini maboresho yapo semaji.
Exactly, tutafanya maboresho kidogo kwa sababu kawaida binadamu anatakiwa afanye kitu kizuri kila siku. Msimu uliopita vipi mbona unajikunja kunja?
Najinyosha.
Nanyoshe. Ukitaka kuchimba dawa nishtue. Kuna hapa Bunju kuna tawi la nyuma mwiko hapo. Nikupeleke ukachimbe dawa.
Mm.
Msiwe na wasiwasi watu wangu.
Haujaona semaji maboresho kwenye timu? Kuna kocha katoka South Africa huyo.
Kwa hiyo sasa kwenye maboresho lazima tufanye maboresho kwa sababu kila siku binadamu lazima afanye kitu kipya. Na timu yetu tutaifanyia maboresho kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, na tunataka kufanya vizuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa lazima tulete quality ya kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wako wachezaji kadhaa wa ndani hapa ambao tayari tumesha kamilisha michakato yao yote ya mazungumzo na kila kitu. Kilichobaki tu ni kuwatambulisha. Lakini wapo wachezaji wa nje vile vile tumeshamalizana nao na wengine bado kuna mazungumzo yanaendelea. Na kwenye dirisha hili la usajili safari hii tuko mbele ya muda sana. Wala hautakaa usikie sijui yule wanamtaka wamemwahi yule, na tuwaambie kabisa madalali ambao wana nature ya kupigisha shoti. Safari hii sisi tumeshakamilisha usajili wetu long time ago.
Okay.
Kilichobaki tu ni kuwasainisha wale ambao tumekubaliana nao na kuwatangaza. Kwa hiyo asitokee mtu akasema Simba wanamtaka Zuberi, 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 Zuberi asubuhi ya leo kaamka kaamkia sijui na Mungu. Zuberi leo kaamkia TRA, wala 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 wasijisumbue. Kweli ni kwamba tunaowataka tumeshamalizana nao, kilichobaki tu ni kuwapiga picha na kuwatangaza, na wale wa nje vile vile na wenyewe tumeshakubaliana nao sehemu kubwa, mabaki muda tu wa kuja kuwatambulisha.
Kwa dabi ya Kariakoo tarehe 12 ngao ya jamii. Kazi ipo.
Ngao jamii tarehe 12 Ehe.
12. Kuna chuma kipya kwa kinaitwa Manqoba. Manqe. Mtakutana nacho kwenye ngao ya jamii.
Ni nani huyo?
Kocha mpya huyo wa Yanga.
Wa timu gani? Wamepata kocha?
Kutoka South Africa.
Na hiyo ameenda South. Watu kwa kuiga.
Na ili wameiga.
Kwa sababu Steve Barker ni kutoka South Africa.
Sisi ndo tumeanzisha kuchukua makocha kutoka South Africa. Tumeanza na Fadlu Davids, na wenyewe akaenda akaokota nani yule Foili. Ona bana, hawajakaa kaa vizuri. Sisi tumeenda Steven Barker na wenyewe ameleta nani huyo?
Manqoba.
Upeo wao wa kutazama mambo ni madogo mno. Kwa hiyo anakoenda Simba na wenyewe ndio wanaenda huko huko. Mwaka jana tulifanikiwa kuwaingiza Chaka kwa mchezaji mmoja. Sasa hivi wanajiuliza wafanye naye nini yani? Unajua? Yuko pale mwamba pale. Walimpeleka kwa mkopo. Kocha alimpeleka kwa mkopo naye ameshamnywa kichwa, kwa inabidi arudi huku. Umeelewa bana? Tuliwaingiza Chaka, kwa hiyo wanahangaika naye tu. Sio umeelewa eh? Na mwaka huu tena kwenye kocha, kwa kuwa sisi tuna Steven Barker kutoka Afrika Kusini, basi na wenyewe humo humo wamekimbilia. Jamani. Hawa nishai kusema watatuua sisi kwa kutuiga hawa. Akina nani? Watatuua kwa kutuiga. Yani Njia za Simba na wenyewe wanapita humo. Simba kachukua kocha kutoka Afrika Kusini, kawapa mafanikio na wenyewe hao Afrika Kusini. Anyway, tarehe 12 ya mwezi wa 8, dabi. Naamini itakuwa ni mechi nzuri ya ufunguzi wa ligi. Watu watafurahi kuona mechi hiyo kwa sababu timu kubwa ambazo zimechukua mataji ya msimu uliopita zinakutana katika ufunguzi wa ligi. Itakuwa ni mechi nzuri na sisi tunakwenda kujipanga kwenye mechi hiyo kupitia michuano ya Kagame, na tunaamini tutakuwa na mechi nzuri ya ngao. Ngao tuna miaka miwili hatujachukua. Mara mwisho ni pale Tanga Mkwakwani. Baada hapo msimu uliofuatia na msimu jana hatujachukua. Kwa hiyo tuna kiu vile vile ya kuchukua ngao, na tunaamini kwa maandalizi ambayo tutafanya tutakwenda kuchukua ngao ya jamii.